Niaje niaje, subscribers kama kawa,
Cheers kama kawaida. Shukran kwa keep on subscribing, man.
wazi wazi.
Aha.
So ndo hivyo,
Kama kawaida uko fiti?
unajua sasa hii kitu tunakunywa kunywa siku hizi.
Yeah.
Leo nimeona anaitwa nani? CS wa Interior, Kindiki mwenyewe.
Kindiki. Aha. Oh, aha.
Amesimama pale na speech kali,
Man, by the way, mbona ako na shida na pombe ama
ako na shida hii kitu kuanzia Riggy G.
wote wameamua kuivamia.
Unajua hii kitu ya Kirinyaga ilisababisha sana mambo.
Ati sahii wamebani yenye inaitwa sijui second hadi oh, shisha.
Shisha imeisha hiyo, alafu siku hizi ikasemekana hizi makwota hizi 500 ml, 250 ml, hizi chrome hizi quarter half, kama si mzinga
Oh, oh, hizi zenye watu oh, hizo ndo wamesema zifungwe. Oh, hizi ndo wanaita second generation.
zinaitwa sijui illicit something, yeah.
Second generation. Hata si illicit hizi. Si ati ni mbaya but oh, hizi zenye so wanamaanisha wanataka
Hizi ya makwota hizi. So I think hapa wanataka ikuwe like si kila mtu anaweza afford pombe.
sasa bado mtu ataenda basi atafute hizo zenye zinapikiwa huko kwa mtoni,
Sasa imesemekana sasa ile pombe itakuwa imetengenezwa sasa ni mzinga na ikuwe above 750 kwenda juu.
pesa ama ml.
Yani ml, yani pesa yani ya mzinga 750 kwenda juu.
Ml na hiyo pesa.
Pesa sasa ya kununua mzinga. Sasa hizi sasa ulikuwa unaenda unabuy wa 150, hizo sasa Kindiki amekataa.
Ah, si aka 150 ka, si bado unajua hii kitu huwa hawajui ni unaona wenye huwa wanakunywa wanapoteza macho, si ati wanakunywanga mizinga ama nini
Ni hizi vitu za huko kichakani huko.
So the thing ni wanafaa, unaona ile hiyo hiyo wanasema sijui nzuri, sasa walete ya bei rahisi, unaona hiyo nzuri iletwe ya shida si kukunywa, shida ni kukunywa hizi zinafanya mtu hadi macho inapotea.
Walete kitu, oh, hiyo mzuri. Sasa si ndio watakunywa. Lakini ile kitu iko hapa. Lakini si wanakunywa hiyo juu ya kukosa pesa.
Si that's why inasema hiyo nzuri sasa, enda umanufacture ya bei rahisi.
Mimi na support Kindiki. Kwanza hata angesema 13 1300 ndio pombe ikuwe expensive tuache kulewa hapa.
Ha, yeah. Watu
Iishe. Hii kitu bwana, ati ukiwa na 200 unakosa pombe.
unakunywa halali.
Ai,
Haya haya, anyway.
mimi hata hiyo halali. Sasa halafu kuna kitu ingine amesema.
Ehe.
Zile gari yote, kama gari yako ni ya kubeba pombe, yani inahusika na kubeba pombe, kuna ile color specific zitapewa.
Ah, aha. Mhm. Itawekwa kama penye za shule ziko specific. Ai bana.
Sasa sijui wewe unaweza taka iwekwe sasa iwekwe color kama gani?
Kwani hawa wanaume ai ya pombe.
Si ndio hivyo.
Ya pombe naweza taka kala kaa gani? Labda iwekwe ai manze, unajua mi pombe pombe pombe
Pombe mimi naona tu iwekwe ile color ya nini ya inaitwa nini? Ya gas.
labda kala
Color ya color hebu sana.
ama ya busaa. Eh, ndo
Kama
inakaa uji, inakaa chakula.
ama ichorwe, sijui wataipea color gani. Wacha tugoje tu, hiyo ni Kindiki ametoa hiyo.
Ah, sawa sawa. Anyway. Haya, stori za kwetu kama kawaida mazee, mtazamaji, mpenzi mtazamaji.
Kama kawaida ni confession ama itakuwa
Okay, leo si specifically confession, lakini imetumwa bado na ni msichana fulani hapa amesema my name is sitamtaja, akauliza swali hapa, akauliza can how we behave while at Kibandasky or in a matatu make us lose the right man?
Ilete.
Huyu ni mdem, the ladies.
Now who the ladies, how they behave.
Sasa anauliza on behalf of ladies, so anauliza venye mademu wana behave especially wakiwa kwa matatu ama pale kwa kibandaski, kama inaweza fanya wa lose the right man.
Oh, wakiwa kwa matatu ama pale kwa kibandasi. Of course yes, of course yes. Yes. Yes, itafanya.
Ah, mbona kwani kaa demu amekuja tu kununua avocado yake fiti pale ama ako pale kwa matatu fiti pale, itafanya apoteze.
Itafanya. Kuna kununua ingine, unajua mi as a man tuna date.
Yeah.
Nimekualika kwangu kuja.
Sasa umepata zako kwa kibandaski na kwako.
Sio hivyo, sikiza, sikiza story, sikiza.
Oh, okay. Ah, yeah. Ah, sawa nipatie basi.
Ndio hivyo, nimemwalika.
Eh, ehe.
Si tuna date, si ni wangu. Mimi nimemwalika.
Yeah. Aha.
Ni mpenzi wangu, kuja kwangu.
Oho.
Leo kuna kasleepover pale, mtalala kesho.
Eh, kuna ama kuna kapari kanaitwa kapari. Eh, kapati.
Kapari hivi. So ndio tupike, si mimi ni bachelor.
Yeah.
Siekangi manyanya hapo, siekangi masukuma.
Eh, lazima utamtuma.
So mimi nitamchukua nimwambie hapa hivi kuna pahali tunaendanga kununua tunyanya, twende.
Yes. Eh, twende. Ehe.
So mama ndio huyo amefika hapo. Yaani before achague nyanya, achague avocado, hizo 2 hours nini 5 minutes, unashindwa sasa hiyo time yote ni ya nini?
Avocado ama nyanya. Eh. Acha Oh, like oh.
Unajua mimi si uko pale, mimi nimekaa kando pale.
Oh, saa yeye ka the future sasa.
Yeye ndo anachagua. Alafu sasa tena maswali mingi, hii nyanya unaiona, si wewe ndo unachagua.
Anafaa ajue taste yako yani na
Jua hii maswali ati pale kwa kibanda, oh, hii nyanya iko aje, ati hii avocado, alafu maswali mingi. Nyanya imewekwa hapo, unaiona, ndio hii nyanya.
Aha.
Avocado ndio hizi, sukuma ndio hizi. Kama hii hajui kufurahishi, ingiza mkono chini, toa ya chini.
Angalia ingine
Hii maswali ingine ati oh, zimekauka.
ya aha, hiyo ni maswali ya polisi.
Sasa hiyo ni
Ama ameenda pale kwa mama fulani wa Kibandasky, avocado zake ashaanza hii ikoje, anaifinya.
kufinya na hapo sasa mimi niko tu pale kando naangalia nashindwa huyu huyu kabisa kabisa kweli kabisa.
Ehe, kwa Kibandasky pale ameleta.
Alafu anakuuliza nichukue ngapi? Si wewe ndo unaenda kupika.
Ehe. Na already mnyi mmekuja mchukue mwende mjipange.
Wewe ndo unajua. Yes, wewe ni mwanamke. Jipange, yani jua nafaa kwenda kupika mchele, inahitaji nyanya ngapi?
Aha.
Nafaa ninunue mpaka ya kesho ama ya saa. Yani jipange.
So
Kwenda kwa Kibandasky pale, unaenda ukiwa focused. Nataka kununua nyanya, nataka kununua sukuma, kitunguu sina, niko na pesa kiasi hiki.
Oh, kwa hivyo dania sijui nini. Yeah. So budget pia awe anajua.
Hiyo budget.
Au already hata anajua hii budget inafaa kununua nini na nini na nini.
Budget. Alafu sasa kuna mademu wengine, dem hata ni mgeni kwa hiyo kibanda, lakini akifika hapo utafikiria huyu mama wa kibanda wanajuana naye miaka kama 10.
Aha. Wanajua miaka
Yaani story yo imeenda ikakuwa oh nini ma.
mdomo already uko zile za mi sipendangi mtu
Unajua most of us men hatupendi hiyo maneno mingi. We nunua chenye unanunua twende.
Aha.
Sasa hii maneno mingi tulikuwa tumekuja hapa 7:30, tumetoka hapa ikiwa already 8.
Already umefika pale, ameanza kupatiana story. Sasa inabidi umngoje amalize hii story.
Na umemgoja hapa.
Na amepata huyo mama wa kibanda, wamejuana hiyo wakati.
Unafikiria hata walijuana hiyo two time, unafikiria walijuana jana.
Anaanza kumwambia sasa unajua venye huwa tunaenda huko sijui nini nini.
Ati oh uchumi nini oh.
Uko zile saa wewe inabidi umemtoa toa to max.
Unashindwa sasa.
Kama ulikuwa umempatia 50% ishaenda 45.
Hii yote ni ya nini? Si uchukue nyanya, kitunguu, ile kitu yote unahitaji.
Then
Ukiona hazikumbambi, toka kwa hiyo kibanda enda ingine.
so manzi, okay. By the way, okay, inaweza tumika kama kugauge tabia ya mtu bado juu unaweza enda pale kuna juu si ni kudate huwa ni kujuana ama si ndio?
Hivyo unampima. Ndio. Si kujuana, ni kujuana na kujua behaviors za mtu.
Ni kujuana. Yes, ndio hizo sasa.
Sasa si ati unamweka tu kwa nyumba ati mnaongea kwa simu.
So umeenda pale juu huwezi julia kila kitu kwa nyumba hapo.
Mpeleke kibanda.
Sasa unaweza mjulia mkienda kwa matatu, ujue venye behave akiwa kwa matatu mbele ya watu, venye akienda mkiwa na yeye, ama ni ule tu mko naye pale, mshafika kwa matatu hivi, ashaanza mko na yeye, ashajuana na boy mwenye ako hapo kando yako.
Ile kwa matatu pia pale. Mnyamazie tu, mpe macho. Sasa wote hata si lazima hata akuwe boy, hata dem. Unasikia unaongeleshana hapa ni kama wamejuana.
Ashakuwa
Yaani pepe pepe mingi. Tulia, mko na mtu wako hapo.
so hiyo yote inaweza affect eh.
Yaani kaa kama unaenda kutolewa mahali.
So So anza uwife material mapema mapema ndo best.
Yeah, alafu pia kama wewe ni dem, alafu pia kama wewe ni dem, huyu ni dem ametuma hiyo swali.
Yani jimarket, anze kujimarket. Yeah, huyo ni dem on behalf of madem.
Alafu kama wewe pia ni dem, yani jua hata kama sijaolewa nitakuwa bibi ya mtu. How will I be behaving?
Ehe.
Nitakuwa na behave aje? Tukienda kwa kibanda itakuwaje? Nafaa ninunue nini? Kwa matatu nafaa nikae aje?
So okay, tabia mi naweza sema labda yenye madem juu okay, of course ameulizwa on behalf of madem ati venye wanaweza jibehave kwa matatu ama kwa Kibandasky, ati kama wanaweza lose the right man, eh?
Yeah, na ndio tunasema kabisa naweza.
The thing ni mi kitu naweza sema labda huwa ina depend juu labda mi leo nimeamua kumpeleka, si unasikia hapa ni specifically tunaweza sema Kibandasky ama kwa mat.
Ama kwa mat.
Saa huu dem labda mi tumeingia kwa mat, si ndio?
Yeah.
Ako zile za tushafika kwa mat, si ndio? Saa mi amekaa hapo, saa tunalipa mat, tunaweza pata tunalipa 30 bob, 50.
Yeah.
Saa yeye ama hata kwa mat tumezoea tunakaanga hata watu wanne wanne.
Yeah.
Ako zile za ah, sasa mtu kaa hana gari yake, ah nini?
Unafinywa nini?
Sasa ananiuliza, saa mi sina hadi gari tayari.
Si
Ashaanza kucomplain ati mtu ako na gari yake.
yani si uzoee penye huko tu.
Sasa niko zile za sasa kama mjaoana na tayari ameanza kucomplain ati yo, ati afadhali mtu ukiwa na gari yake, na to make it worse,
Unaachana na yeye kabisa. Hataki kufinywa na hii ni matatu.
hata wao hawana gari.
Hawana.
So anataka niwe na gari na wao hawana gari.
Ndio maana nakwambia,
So hapo
hata kama wewe uko na hela aje na una date dem, mpime.
lazima umpime kidogo. Aha.
Mkienda kwa mat, Kwanza enda zile unajua zinasukumanwa kabisa.
Mm. Zile za songa unaambiwa unasukumwa kama mboga kidogo mko zile za ehe,
Ile unajua mnawekwa watano watano wanne. Uone venye atabehave. Akianza kuleta maringo maringo hapa unajua huyu sasa.
ujue
Of course kwa sababu hata kama niko na gari kuna time itaenda iharibike. Na tunafaa tusafiri.
yeah, true. Unaweza mtajipata kwa mat hata ka juu already si kila mtu milioni.
Tunafaa tusafiri. Tutatumia matatu. Tumefinywa, utaenda ukipigia watu kelele kwa safari nzima.
Alafu another thing, mambo na kibandaski, ushai notice, unaona hizi vibandaski ama watu wanachoma tujui tu nyama nyama nini nini, customer wengi hukuwa tudem, unaona unapatanga tudem tuko hapo round tumeza tunakula ama unaona tuna hata mitura unadhani customer wengi ni nani, lakini sasa
Yeah. Yeah. Tumejaa. Tunakuraga. Sasa ni we mademu. Kwanza unaona demu anafungiwa 50 anakula nayo ugali na kachumbari.
wewe unasema nini?
Unaweza oa huyo?
Lakini saa shida kuoa haina shida, kwani kukula mturani kuna shida ni sasa wewe mwenyewe ka boy mkienda naye useme mkatiwe na ule jamaa wenye wewe umezoea labda aukatia mtura, unasikia anaanza zile za sikulangi.
Ai, itadepend bwana. Naanza maringo.
Unajiuliza na mbona madem ndo macustomer
Takangi ya damu. Wao ndio wanakula sana. Lakini mkienda na yeye, mimi hii hata sini ni fresh.
hataki
Hizi kani ya leo.
anaanza kuuliza
Kula chenye kiko, hii mambo mingi wacha.
kitu iko unaona hata hizi unaona yani kuna vitu by the way, vitu fani zenye huwa unadhani ni za wa maboy.
Utapoteza mwenye anakupenda eh.
Unapatanga
Na ziko pia kwa mademu.
madem ndo uzitumia.
Uzifanya sana.
Like si unaona hata wasio mtura makastoma wengi kwa madem, unaona?
Mademu ndio wanapenda sana mtu. Ana smocha pale, mayai.
Unaona wase good. Unaona hata hizo mambo na smocha na nini, unapatanga dem ameiva kofiti, amesimama hapo, unauzaje smocha?
Amesimama tu pale kwa trolley.
Anakatiwa, anawekewa vizuri juu ako peke yake tu, hata sijui nini, lakini wewe ende naye umwambie, oh, by the way, ako zile za kwani anaanza zile ama anaanza kucomplain, wewe unampelekanga base gani hizi, huwezi ati twende five star.
Na anakula. Na hata haongei, ha complain. We mpeleke pale. Aki, leo amepika tudogo, leo amepika tudogo. Kai, hauna kachumbari? Ati huwezi ni utapoteza mtu, utapoteza mtu.
Sasa ukiangalia hizo character unasema wewe mbona unaringa na
Alafu tena uko tu pale kwa matatu, matatu iko tu sawa imetulia. Maybe mkienda kuingia pale kwa mat, mlikuwa mmebuy tu ka kitu tu ka kuumauma tu pale kwa gari.
Yeah, mkisonga.
Yaani dem pale mko tu kwa gari tu mnasafiri vizuri. Yeye anaanza kutoa zile vitu zake zote, kukula, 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 kukula.
Oh, hata zenye zilikuwa kwa bag.
Zote anaanza hapa kishi kitu na ni kwa gari bwana. Yaani anakula, anakula, alikuwa na biscuit, ametoa biscuit, alikuwa na smoky, mayai.
Ah. Zote. Hiyo inabidi umemtoa max kwa zile za oh man.
Sasa. Okay, sikatai tulinunua.
Yeah.
Lakini kwani ilikuwa ati tukulia yote kwa gari?
Zingine ni za kijani tumebarizi pale ka movie.
Pale kwa gari uko na biscuit ni kubwa, sikatai. Si utoe tu piece tu tatu. Alafu saa hiyo tu unakula, bado tunaongea.
Yeah.
Bado unakula.
Anyway, by the way, so
Unajua tu vitu kidogo kidogo tu ndio inafanya ujue huyu mtu.
una hiyo ndo mtihani ya kupima.
Una mtihani. Okay, sikatai hivi vitu ndio tumenunua ni yetu.
Ndo kafiro, ndo kafiro, ndo kafiro. Yeah.
Lakini kwani gari ni dining table, si una nini?
Unakuwa modest.
Unapima tu, unakuwa tu wife material yani, unakuwa tu.
Unakuwa so
Sikatai uko na njaa lakini si you behave. Behave.
kwa hivyo kufanya exam inaanzanga kwa kila kitu mnafanya.
Unajua mtihani, unajua mtihani.
Venye mnatoka, mnaenda, venye ana interact na watu, venye anagotea watu, heshima kwa watu.
Mtihani si ati ni venye tu ati utampeleka pale ushago uone venye anabeba kuni mingi, ati venye hiyo imepitwa na wakati.
Ati seme anajua kubeba au hiyo ni watu, hiyo ni lori.
Vitu tu ni hapa tu mtaani pale kwa kibanda, hapa kwa mat, udem ana socialize aje na watu hapa.
Yes, si lori. Simple things. Ana kierere ama hana, ana respect ama hana.
Vitu kama hiyo, vitu kama hiyo, hizo vitu ndio muhimu. Hizo ndio vitu unafaa kuangalia. Huyu mtu akijibu watu pale kwa ploti pale tu wanaongea aje na watu.
Aha.
Kwa sababu unajua mnaweza ingia kwa ploti na mdem, ikifika the next month hakuna mtu wanaongeleshana kwa plot.
Aha. Aha. Ah, yeah.
Wasako sana. Unashindwa shida ni ya watu ama ni huyu.
Ama ni yeye.
Huh?
So hiyo ama sasa unaona kuna huyo one, si ndio?
Unafaa unaangalia vitu kama hizo.
Then kuna huyo mwingine amekuja kwa plot. Sasa yeye ndo kameme ya plot sasa. Wewe ukitoka wewe hata umeketi hapo unasikia watu wanacheka pale kwa zile nani huyo anapatiana story.
Sasa yeye ndio. Unashindwa sasa. Yaani
Kuchungulia unapata ni mshii fulani mdemu wako hapo.
kelele.
Kwa zile za
Hiyo kitu inachosha wanaume sana. Inachosha wanaume.
So kuna kazi mingi ya kubalance, ndio?
Yaani kubalance, alafu tena mmetembea huko na demu wako kwa mtaa pale.
Anapatana na best yake. Wanasimama, wanasimama.
Like ah, yeah.
Na kuna place mlikuwa mnaenda bana, mko zenu mmeharakisha, alafu anapatana pa na best yake pale.
Sawa.
Story ilikuwa ikafanya time bana.
Na time hakuna, by the way.
Time.
Ako zile ni hello then una
Hizo vitu bana zinafanya, si ndio? Okay, niko busy, tunafaa tufike pahali, si tutaongea kwa simu ama tutapatana tu.
yeah.
Hivyo.
So by the way,
Kwa sababu pia mimi nikiwa na wewe kama mi ni best, niko na demu wangu hapa, alafu tupatane na yeye. Hii mambo mingi.
ah, ni hivyo tu kaa tumeenda.
Vipi mazee, kuna pahali tunafika hapa hivi, si mazee nitakukora ama hivi hivi.
Ni aje, shikilia kwa fiti next time au ni aje round two. Lakini si then tunakaa, by the way, jana wewe ulicheki hiyo game?
Jana mazee Man City sijui.
Ai.
Nonsense, nonsense.
Na demo amesimama hapo hivyo.
Asa choka. Sasa mnaongelea mambo ya game, demu hata hajui Chelsea ni nini.
Na anashangaa nyinyi mnafanya nini?
Unajua anachoka.
Yeah. So the same case to them, eh?
Anachoka. The same case. Alafu pale kwa mat, wewe uko tu hapa unapenda tu kwenda kwa nini, kwa kama ni road trip, umetulia tu kamziki kako tu, yani hata kama ni story moja mbili tatu kupita kupita hivyo.
Uh-huh.
Yani tutembee tu tukiangalia tu environment huku kwa madirisha. Lakini si ati kuongea sana tena kwa mat.
Yeah.
Kila mtu anasikiza story zenu pale.
Okay, by the way, kusema okay, by the way hata mi sipendangi mastori mingi, whether hata ni kwa simu ama nini. Juu unapatanga hata kaa ni kwa simu, hata kaa ni kwa simu, nasikia mtu story yote nyinyi mmeingia kwa gari, mtu amepiga simu one hour.
Ya nini sasa?
1
One hour.
Hata so imagine saa kaa ni ati ni so at mazi kila mtu anasikia, oh, so hiyo kijiko iko hapo.
Mpaka unajua kwa gari, au unajua kwa gari huwezi funga masikio. So itabidi unasikiza tu venye anasema.
Hapa hiyo weka kwenye
Wewe fanya hivi, hizo mbuzi na ni kwa gari, msifuge, asipewe pesa kama shindo sasa hiyo.
so the same case, vitu hizo.
Na huyo dem, na huyo sasa mtu amemkaanisha na yeye anaongea kwa masikio hapa.
Ah. So modest, yani mtu kupima kila kitu kwa kupima, kubalance, kubalance.
Inachosha. Kupima, kubalance. Ukijua level yako, tembea tu nayo.
Yeah. So kuna some behaviors.
Kila pahali, hata kama ni wapi, hata kama umeenda kwa swimming pool, try to behave in a manner to suggest that you can be a good wife material bana.
Yeah. Wife material. Manze, si unajua venye hiyo material haikuangi common
Lakini sasa behavior zingine mnafanya na mademu wako, mabeste wako huko, alafu unafanya kuna kuja kufanya hivi ukiwa na chali yako hapa.
around.
Marks zinaenda zikitolewa bana.
Utaluzi mtu.
Na kesho utaanza kushindwa, mbona huyu jamaa tena ananiblue tick?
Yeah.
Mbona tena ati huyu sijui nini?
Kumbe ni wewe, au sio?
Behave. Ndio hivyo.
So hiyo ni yetu kama kawaida. Maoni yako pia tunataka hapo hapo chini.
Hapo chini wanaweza sema.
Round 2 tupatane, au sio?